Shake that booty, I love the thing. Shake that booty, I love the thing. Hey, hey, hey. Shake that booty, I love the thing.
Yo, what's up? Welcome again kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Iko Sawa Music. Mimi naitwa Mr. JU60 Justin Cukaz. Natokea Iko Sawa Music pamoja na Cukaz Beat International. Bana, imekuwa ni kitambo kimepita kuanzia tumeweka tutorial kipindi fulani hivi. Nimepata request nyingi za watu na wamenicheck kwenye namba yangu ambayo inapatikana kwenye description hapo chini. Bwana, tunataka tutorial nyingine na nini na nini, na nimeona si mbaya, wacha nidondosha tutorial nyingine tena, na hii nafikiri itakuwa ni mfululizo ama mwendelezo wa vipindi vya design hii kwa kusaidia upcoming producers, producer wachanga au hata wakubwa ambao kuna mambo fulani fulani hivyo watahitaji kujifunza. Usisite kucomment hapo chini, nitakuomba usubscribe, lakini pia ulike, eka comment yako hapo, kile ambacho unachotaka kukijua, unachotaka kujifunza, inakuwa ni mpango mzima. Karibu kwenye episode mpya kabisa. Nataka tukaisikilize kidogo hii nyimbo, alafu nitarudi kuja kukuambia ni ya nani na tutaenda kwenye huo mfumo ambao tumemix hii nyimbo.
Iko sawa.
Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo, penzi, naomba nikueleze pendo, nikuonyeshe kupendavyo, nikuonyeshe kupendavyo, nikuonyeshe kupendavyo, Jalo, nikuonyeshe kupendavyo,
Asante. Hii nyimbo inaitwa Mpenzi Wangu, ni nyimbo ya DIZ Africana, imetoka wiki iliyopita, siku mbili tatu zilizopita hapo nyuma, na imeproduziwa na mimi mwenyewe beats pamoja na kurekodi vocal, na ni studio za Iko Sawa Music zinazopatikana Arusha. Kwa maelezo, kama unataka nikufanyie mixing, mastering ama unataka kurekodi kwa bei nafuu kabisa, namba ziko hapo chini kwenye description, lakini pia ukiangalia kwenye video hii utapata maelezo vizuri kabisa. Nitakuomba unifollow kwenye Instagram page ya studio ni Iko Sawa Music, page yangu binafsi ni JustinCukazofficial. Link ya hii nyimbo full song inapatikana pia hapo chini, kama unaweza kwenda kuisikiliza, unaenda kuisikiliza, nimekuwekea hapo. Nikutake tu sorry kutokana na mic na rekodia na rekodi mono, kwa hiyo imenifanya niweze kubadilisha hii session iwe mono ili tuweze kusikilizana. Wewe utanisikia kwenye speaker zote mbili, lakini inakuwa ina sound mono. Samahani kwa hilo. Tuende direct kwenye mixing. Kama unavyoona, kwanza uzuri wa nyimbo ni kufanya arrangement ya nyimbo ili uweze kufanya kwa urahisi zaidi. Kwa maana hiyo kusema ni pamoja na kulebo kila kitu ambacho unachokirekodi. Kama hapo utaona kwa juu hapa kabisa kuna beats ambayo nimeiweka rangi yake, kuna tag yangu ya Iko Sawa Music ambayo pia ina rangi yake, lakini pia chorus ina rangi yake, back vocals ina rangi yake, na verse za DIZ Africana zina rangi yake, lakini pia intro pamoja na adlib zinakuwa pia zina rangi yake. Hivyo inaweza kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukamix jambo lako au ukaona kitu kwa uharaka zaidi. Ningependekeza ufanye hivyo katika session, wewe unaiandaa vizuri katika kufanya mixing ili iwe rahisi pia kwako na ivutie. Unajua kazi inavyokuwa inaonekana vizuri pia ndo inavyovutia kutazama. Kwa hiyo tuanze na chorus hii hapa ambayo nimeimba mimi mwenyewe. Hii nyimbo amenishirikisha DIZ Africana. Chorus main utaona sababu hizi nilikuwa naimba ni melody, nimezitengenezea group la melody ambalo ni hili hapa. Kwa hiyo ukiangalia kwa pembeni hapo utakuja utaona hapa nimeroute imeenda kwenye group la melody ambayo ni is main ambazo nimezifanya za chorus, lakini back vocals zimeenda sasa kwenye chorus, kwenye group ambayo nimelitengeneza ndo la chorus ambalo hili linahusika na back vocal tu ambazo zinakuwa chini ya chorus. Alafu DIZ nimeroute kwenye group la main ambayo yeye ni anafanya zile main verse, na pamoja na is adlib. Nimezi group kwenye main kwa sababu haziingiliani. Kama utaona hapa zitaingiliana na sehemu nyingine yoyote. Maana kubwa ya kuziseparate ni kwamba unaweza ukatreat vocal ama sauti kama unavyoweka compressor. Compressor kazi yake ni ku turn the loudness, yani zile sauti kubwa kurudi chini na ndogo kupanda juu. Sasa back vocal huwa zinatakiwa ziwe chini ya main. Kwa hiyo ukiziweka zote kwenye group moja, sometimes utafanya na zenyewe zinakuwa zinasikika tofauti, unashindwa kuzicontrol. Kwa hiyo ndio maana tunazitenga zinakuwa tofauti. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa zaidi, au kama hujanielewa weka comment yako hapo chini niambie. Lakini pia kama unataka nikusaidie tu binafsi, namba pia ziko hapo chini, unaweza ukanicheki pia tukayajenga, tunasaidianaje, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Kwenye hizi channel ambazo tumezirekodi, mfano kama kwenye chorus hapa ninapoanza kuimba,
Penzi wangu, naomba nikueleze pendo.
kwenye channel husika ambayo nimerekodia, utaona kitu pekee nilichokiweka, nimeweka noise gate na ambayo ni ya wave kwa ajili ya kuzuia noise na background noise wakati mtu anarekodi, au ambazo zinakuwa zimeingia pengine kimakosa. Unajua kuna unaweza kuta kuna surrounding noise, yani zile sauti za mazingira. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza au kuzikata. Na ukiangalia hapa kwenye graphic ambayo inaonyesha, utaona
Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo.
hii mita, utaona mita inasoma kwa juu kabisa. Kwa hiyo kuanzia sehemu hii hapa kuja huku chini sauti yoyote haitasikika. Alafu hii ikafuatwa na autotune. Autotune ni kwa ajili ya kurudisha zile pitch zikae kwenye key ya nyimbo. Kwa hiyo hapo unaona nimeimba ni melody, kwa hiyo kuna sehemu ambazo pengine zilikuwa zinatoka nje ya key kidogo, kwa hiyo zile pitch ambazo zimeshindwa kufika, kazi ya autotune ni kuzirudisha. Ndio kitu pekee ambacho nimekifanya kwenye hizi track ambazo nimekuwa nimezirekodi kabla ya kwenda kuziweka kwenye group. Lakini kuna individual effect, mfano kama hii
Davyo.
nilitamani iwe ina delay, na delay yenyewe niliiweka ni mono hapa. Kwa hiyo unaona kutoka kwenye gate autotune then nikaweka delay. Hii ni kwa ajili tu ya kama special effect kwa gap ambayo inabaki kati ya neno hili na neno hili, na ningeiweka hii delay kwenye group, ina maana ingekuwa inarudia kwenye vocal zote. Kwa hiyo sasa ili irudie yenyewe kama yenyewe, nikaiweka kwenye separate group ili iweze kufill hizi gap ambazo zimebaki hapo. Kwa hiyo direct nikupeleke kwenye group ambapo nimeenda kuzitreat hizi vocal, ambao ni group kwanza, group la melody. Kama utakavyoona hapa, hapa kuna insert na hapa kuna send. Nitakuja kukuelezea kwenye send baadaye, ambapo hizi ni pamoja na zile wanasema time based effect kama delay, reverb na flanger, chorus na vitu vingine kama hivyo. Na hapa kwenye insert ni zile plugin ambazo unaweka kama compressor, EQ, zile plugin ambazo zina tone, zina shape vocal, zinatengeneza tonality ya vocal, ikiwemo ni pamoja na kuongeza ama kupunguza kitu kibaya au kizuri kwenye vocal. Kabla ya yote nizizime kwanza plugin zote na zibypass, alafu tuweze kusikiliza vocal kama vocal inavyo sound yenyewe.
Mpenzi wangu,
Ngoja nizime pia kwenye magroup na nizime na beat ili uweze kuelewa vizuri.
mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo. Penzi, naomba nikueleze pendo.
Na hizi hapa ni only zina ile noise gate pamoja na autotune tu ndo nimeziacha.
Nikuonyeshe nkupendavyo, nikuonyeshe nkupendavyo,
Okay, sawa. Sasa tuwashe tusikilize zikiwa na effect ina sound vipi. Hapa nimewasha effect zote pamoja na plugins.
nikuonyeshe nkupendavyo, nikuonyeshe nkupendavyo, nikuonyeshe nkupendavyo, Chalo, nikuonyeshe nkupendavyo.
Okay. Kitu cha kwanza kabisa Na nitaziweka solo, nitaziplay solo ili tuweze kuelewana. Kitu cha kwanza kabisa nilichokifanya baada ya kuiroute kwenye group ya Melody, nimeanza na FabFilter Saturn. Hii ni distortion. Ni kama distortion inaongeza harmonic kwenye sauti. Sijui nitaieleza vipi, lakini nafikiri itakuwa ina somo lake tofauti. Kama utataka kujifunza jinsi gani ya kuweka harmonic ama kuongeza harmonic kwenye sauti ama instrument ama kitu chochote, iwe ni kiki, snare, guitar, sauti, kama unataka kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia distortion ama kuongeza harmonic kwenye vitu hivyo, basi unaweza ukacomment hapo chini ama ukanicheck kwenye namba yangu, ikawa ni mpango mzima tukaweza kusolve hilo tatizo. Kama hapo utaona nimetumia preset ambayo ni warm tape, kama tape ambayo inaongeza warmness na inaongeza warmness. Sijui niongelee vipi hiyo warmness. Inafanya sauti inakuwa imeshiba, inakuwa kama sio punch, lakini inakuwa imeshiba, inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo ndo kazi yake. Lakini utaona hapa nimeweka kiwango kidogo sana cha drive, I mean cha distortion, lakini pia nimepunguza mix to, ukiangalia hapa ni 51%, yani nimepunguza ni nusu nusu. Hebu niongeze, nizime kwanza hizi plugin zote, afu nitawasha moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili tuende sawa. Nizime na hizi send. Tusikilize kitu ambacho Saturn inachokifanya.
Nikuonyeshe nkupendavyo, nikuonyeshe nkupendavyo,
Okay, sasa hapa ngoja niongeze, ni exaggerate ili uweze kuona.
nikuonyeshe nkupendavyo, nikuonyeshe nkupendavyo,
Utaona hata hizi wave zinazo play kwa nyuma huku zinaonyesha kwamba zinazidi kung'aa zaidi, yani ni kwamba kama harmonic zimeongezeka na utasikia kama distortion, lakini ukiweka kidogo kwa mbali kidogo kiasi fulani kinasaidia
nikuonyeshe
sauti kukaa vizuri zaidi, then una balance according to your like. Then baada ya hapo nikaeka EQ, FabFilter EQ. EQ ni kwa sababu gani? Hii nimefanya ni reduction EQ, kupunguza zile tone ama vitu ambavyo sivipendi kwenye vocal, yani vitu ambavyo vimekuwa picked kwenye mic ambavyo sivipendi, ikiwemo ni pamoja na room sound, resonance areas na sehemu nyingine.
nikuonyeshe nkupendavyo,
Nikisolo utasikia sauti inaongea kama mtu amefunika pua. Na sasa hii ikiwa kubwa sana kwenye mziki pia inafanya mziki unakuwa hausikiki vizuri ama vocal inashindwa kukaa vizuri kwenye beat. Lakini pia kuna frequency hapa ya 500. Hii frequency ni ya around 300, 300, 200. Hiyo frequency mara nyingi inakuwaga ni frequency ambayo ni madness, ni mad, ambayo inakuwa high sound vizuri. Hii frequency ni resonance ambayo inahusikana na room kuanzia 500 hapo mpaka 800, 900 sometime, inategemea na room yako ni ya design gani na ni wapi ambapo umeweka mic yako. Tuisikilize. Nasikia sana sana kwenye nikuonyeshe kuna resonance pale ambayo haikuwa vizuri, kwa hiyo hiyo nimeipunguza. Lakini pia kwenye around 300, frequency 3561 around hapo, tuisikilize. Ni frequency ambayo inachoma, yani ukisikiliza labda kwenye muziki mkubwa au kwenye speaker ndogo ambazo, yani ni frequency ambayo ukiongeza sauti lazima itakuwa inachoma, inakuwa inaboa, ndio nimeipunguza. Kwa hiyo hapo nabaki na vitu vile ambavyo tu ninavipenda.
nikuonyeshe nkupendavyo,
Baada ya hapo nikaweka compressor, na compressor nimeiweka baada ya EQ kwa sababu gani? Baada ya kutoa zile resonance, room sounds, madness na hizo hunk tone ambazo nimezitoa huko, nimefuata na compressor kwa ajili ya kucompress sasa kile kitu kizuri ambacho nilichobaki nacho. Kwa hapo na compress ule uzuri wa sauti ambao nilobaki nao kiasi fulani, lakini na nimetumia fast attack, medium fast release, yani ni medium hapo, sio slow, kwa sababu ya kugrab maneno ambayo yanataka kukimbia au yana jump. Ngoja ni kitanua hapo, utaona kuna eneo kama hili au eneo kama hili, kuna hizi sehemu ndogo kabisa, afu kuna sehemu ambazo zina peak. Kwa hiyo hii inakuwa ina react faster kwenye hizo sehemu ambazo zinakuwa zina peak. Kwa mfano
Nikuonyeshe nkupendavyo,
utaona kwenye ndavyo ni kuonyesha, utaona ina peak sana zaidi ya hapa na hapa mwisho.
nikuonyeshe nkupendavyo,
Angalia kwenye gain reduction hapa,
nikuonyeshe nkupendavyo,
na tuna gain reduction ya -5 ambayo ni nzuri, yani usicompress sana kiasi ambacho unapata gain reduction kubwa ambayo inakuwa haina msingi. Kwa hiyo inategemea na flavor ya nyimbo, lakini pia kwenye compressor nikwambie tu pia kuna mahesabu. Ukishajua tempo ya nyimbo yako, kwa mfano mimi nyimbo yangu ni tempo yake ni 113. Kwa hiyo kuna mahesabu ambayo unaweza ukayafanya ukapata attack, ukapata release, alafu wewe mwenyewe ukacheza na threshold pamoja na ratio, which means ni vitu virahisi sana kuelewa. Kama utataka kujua mahesabu ya kucalculate tempo, kupata mils of second ili uweze kujua unatumiaje attack, unatumiaje release, ama unasetije delay zako pamoja na reverb, basi ni vyema ukacomment hapo chini ama nicheki kwenye namba zangu ziko hapo kwenye hiyo picha, inakuwa ni mpango mzima, tunaweza tukasaidiana kwenye mambo kama hayo. After hapo nikaweka SSL EQ, channel EQ hii. Hii ni kwa ajili sasa ya kushape sauti yangu. Nataka ni shape sauti yangu hapa ikiwemo ni pamoja na kuongeza vile vitu ambavyo pengine ninavitaka kwenye vocal. Utaona hapa pia, lakini kwenye hii nimepunguza baadhi na nimetumia kidogo compressor
nikuonyeshe nkupendavyo,
ambao utaona hapa gain reduction inacheza around -3, sio sana, ni kiasi kidogo. Then kwenye 10K nika boost kidogo kupata ile shimmering, shyness, mchicha, tweeters, nika boost, na hii inakuwa ina sound nzuri sana SSL ikiwa jaribu na kuitumia afu utakuja kuniambia. Lakini kuna around frequency ya 3000 ambao pia hata kwenye Pro EQ2 niliona niliikata hapa, pia nimeipunguza kidogo kwa sababu ni frequency ambayo kwenye sauti za juu, especially kwa watu ambao hatujui kuimba vyema kama sisi, kutumia sauti zetu na nini, unaelewa. Kwa hiyo kuna some resonance na sauti ambazo zinazochoma, kwa hiyo nimezicontrol kwa kuzipunguza tena kidogo. Lakini pia around frequency ya 400 pale mpaka 500 nimedip tena kidogo, na kwenye around 100 hapa ambapo pale tunapata sasa ile warmness yenyewe nimepaongeza kidogo kwa ajili ya kupata warmness. Hii SSL EQ channel ni kwa ajili zaidi ya ku tone sauti, yani kutengeneza tonality ya sauti kuwa unachokipenda. Ngoja tuone before ulikuwa unasikika hivi,
nikuonyeshe nkupendavyo,
alafu after
nikuonyeshe nkupendavyo.
nafikiri utakuwa unasikia vizuri before,
Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo.
baada ya hii
Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo.
utaona sauti imekuwa ina shine kidogo kwenye top end, lakini pia kwenye bass haijapotea. Kwa ndo kazi ya kutone shape. Baada ya hapo nikaweka CLA vocal preset ambayo hii hapa ni nzuri pia, lakini nilichokifanya kwenye hii nimeongeza bite kidogo. Kuna preset zinaonekana hapa, unaona kuna low, kuna bite, kuna push, kuna tight, kuna slap, kuna stereo, na kila moja ina kazi yake ya kufanya. Lakini hapa utaona reverb sijatumia kabisa, delay sijatumia kabisa, stereo kuitanua sauti yangu nimetumia kwa kiwango kidogo sana, lakini pia compressor sijaitumia kiwango kikubwa, nimeipunguza kidogo, then nikaongeza bite. Hii ni ile top end,
Mpenzi wangu,
nikiongeza utasikia,
mpenzi wangu,
umesikia inakuwa inaongeza ile shyness top end kidogo. Nimeitumia hapa, ina flavor yake,
mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu.
nafikiri umesikia tofauti. Then baada ya hapo nika control kwa kutumia FabFilter MB. Hii sasa ni ya kufanya overall wakati naisikiliza kwenye beat, kuangalia ni frequency ipi, range gani ya frequency ambayo pengine inasikika zaidi ama haisikiki. Kwenye hii sasa ndo muda wa kubalance na kujua kwamba then hapa kila kitu kinasikika na kinakaa kwenye beat vizuri kwenye Pro MB, ambayo hii ni multi band compressor ambayo inaweza kukufanya wewe ukaseparate sauti kwenye frequency tofauti tofauti. Mfano kama hapa nimeigawa sauti yangu kwenye frequency 1, 2, 3, 4, kwenye frequency 4 tofauti, ambao frequency ya kwanza ni low, frequency ya pili ni low mid, frequency ya tatu ni high mid, alafu frequency ya nne ni high. Na kila moja ina sound yake, inasikika vipi na nini na nini. Kwa hiyo kama utataka kujifunza kujua hizi frequency ili uweze kujua ni frequency gani ya kupunguza sana, ni frequency gani pengine ya kuboost, comment hapo chini ama check kwenye namba zangu hapo. Pia ninatengeneza vipindi binafsi kwa mtu ananiambia nataka nijifunze kitu fulani na fulani na fulani, na muandalia syllabus ama masomo ya kipindi hicho, namtumia kwenye email ama Google Drive. Inakuwa ni mpango mzima. Kwa hiyo kama unataka kujifunza binafsi ama kuna vitu ambavyo vinakutatiza, pengine unataka kuvijue ambavyo pengine umevikosa sehemu nyingine, basi unaweza ukanicheki kuhusiana na mixing na mastering, production, recording na nini, nikakusaidia binafsi kwenye upande huo. Kwa hiyo ili hapa ni somo lingine ambalo utakuja kujifunza siku nyingine. Channel yangu nimemalizia na de-esser, ambayo hii ni kwa ajili ya kucontrol sibilance, zile tss, tss, tss.
Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo.
Kama utaona mpenzi ndo itafanya kazi, kwingine itaacha. Naomba nikuelezee ze itafanya kazi, pengine kuna sehemu ambazo zina t. Kwa hiyo hii ndo kazi yake kwa ajili ya kucontrol hivyo. Then baada ya hapo kwenye delay nimetumia H delay ambayo inaambatana na tempo, na hii unaweza ukaiset kwa host kama umeset product recording session yako kuanzia mwanzo vizuri, na hiyo pia ni somo lingine. Unatakiwa uset beat tempo pamoja na project unaorekodi, ili hizi plugin kama is delay ama kuna plugin nyingine ambazo ukiziweka tu tayari zinakuwa zina detect tempo na zinakusaidia mahesabu kwa haraka haraka. Kwa hiyo ni vizuri ukiset tempo. Ukitaka kujua jinsi gani ya kuseti matempo na kila kitu, comment hapo chini wanangu. Usisahau kunifollow kwenye Instagram. Tuende sawa, niambie tupo unataka kujifunza nini, mimi nitakutengenezea kwa ajili yake. Kwa hiyo hapa nimeweka H delay 1/4 ama robo, sauti hiyo inajirudia. Then nikaweka Valhalla room. Hii ni reverb ambayo pia nimecalculate kutokana na tempo ya nyimbo, ndo nikapata hizi mils of seconds ambayo nimekuambia kuna mahesabu yake. Na lengo la kutumia hii nimetumia Leisure Room Golden Plate ambayo inafanya ndo kama unavyosikia, utasikia kama reverb ni kubwa sana, kwa sababu kutokana na maudhui ya nyimbo, kusikiliza nyimbo nyingi za amapiano ama nyimbo nyingi za sasa hivi utasikia kama kuna reverb lakini haidhuru. Yani ni reverb, unasikia nyimbo ina reverb afu haidhuru. Then nikamaliza na doubler ambayo hii ni kwa ajili ya kuitanua sauti yangu, yani kui spread sauti. Ambapo hapa chini tukija kwenye reverb utaona nime EQ. Kwa sababu gani nime EQ? Ni kwa kutoa zile tone mbaya ambazo reverb ina create kwenye sauti yangu, ili kuiachia sauti yangu space lakini bado isikike na reverb. Somo kama hilo nafikiri linakuja, takuja sasa hivi somo special kwa ajili ya kitu fulani, kama ni reverb kudili nayo, tunakuja na reverb delay kidogo kidogo ili tuelewe. Hii naongelea hivi kwa sababu kuna templates ambazo watu wanataka template, mfano kama template hii ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kurekodia, hii template inapatikana. Kwa hiyo unaweza ukanicheck kwenye namba zangu za simu hapa nikakupatia hii template, then na wewe ukaenda ukarekodi. Cha msingi unakutana na template ambayo iko empty, haina kitu kama chochote hichi, lakini ina hizi plugin zote ambazo umeziona nimekuonyesha hapa, na plugin hizi unatakiwa uzinstall kwenye kompyuta yako ili ukiweka hii template iweze kudetect hizo plugin na kuonekana. Kwa hiyo ukishafungua utapata template yenye rangi kama hivi. Utakachokifanya wewe ni kubadilisha tu key kwenye autotune na hizo plugin kama delay, kama unataka robo, unataka nusu, ni wewe sasa utafanya unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii template pia inapatikana, na vitu ambavyo vinapatikana kwenye hiyo template ni hiyo, ni check kwenye namba yangu ya simu hapo. WhatsApp, kuna namba ya WhatsApp iko hapo kwenye bango, nafikiri unaona kwenye TV, lakini kwenye description hapo pia nitakuwekea ili tuweze kwenda sawa.
Cha msingi na cha sekondari, usisahau kusubscribe kwa sababu vipindi sasa hivi vitakuwa vinakuja mara kwa mara, na jinsi ambavyo tunavyoendelea mbele vitakuja vipindi vyenye ubora na ubora zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo usisite kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ya notification, inakuwa ni mpango mzima. Ladies and gentlemen, tuna subscribe 2000, hebu tukimbizeni kimbizeni mpaka tufike 5000, 10,000, nini, inakuwa ni mpango mzima. Mimi naitwa Mr. JU60 Justin Kuka. Shout out kwa wanangu wote ambao wanafuatilia tutorial kutoka Norway, kutoka Congo, kutoka Canada, kutoka Marekani, kutoka Kenya na hapa Tanzania pia na South Africa, ambao wamekuwa wakitumia namba yangu kuniambia bwana, rudi eka tutorial, fanya hivi na hivi na hivi. Sasa ndo nimerudi mazima, na hii itakuwa ni episode angalau karibia kila baada ya siku moja ama siku mbili. Cha msingi unataka kujifunza nini, niandikie hapo. Link ya hii nyimbo Mpenzi Wangu ambayo ni Amapiano ya kwake DIZ amenishirikisha iko hapo chini kwenye biograph, unaweza ukaenda kusikiliza, ikawa ni mpango mzima. Nimalize kwa kusema kwenye master, plugin ya master nilichokiweka hapa, nimeweka SSL compressor. Hii ni kwa ajili ya kucombine au kuzichanganya vocal pamoja na nyimbo na beat mahali pamoja, ambayo hii ni bus compressor ambayo ina compress vitu vyote kwa pamoja. Na baada ya hapo nikafuata C4. C4 hii kwa ajili utaona nimeboost some high end kidogo na mid kidogo na bass kidogo kwa mbali, na ni kutokana na jinsi unavyoisikia. Nafikiri kwenye mastering hapa, kwenye master hizi plugin nitakuja na somo lake ili uweze kunielewa vizuri. Lakini baada ya hapo nikaweka EQ. EQ utaona hapa kuna EQ ni FabFilter Pro 3, inaruhusu kutreat kitu kwenye mid side, kwenye side to side, kwenye side, kwenye mid side, stereo wise ina vitu vingi na ni dynamic, sijui inaitwaje. Kwa hiyo hivyo so, na utaona hapa nimekata frequency kuanzia 6000 kwenda huko juu. Actually sikio la binadamu haliwezi kusikia, lakini hapa nimekata frequency kuanzia 20 na chini, sikio la binadamu pia huko haliwezi kusikia. Lakini mid side nimeisogeza kwa sababu kwenye bass hakuhitajiki side. Kwa hiyo side nimeikata kwenye bass, nimeiacha mid tu yenyewe iweze kujitamba na kujimwaya mwaya. Nitakuja na somo lake. Then hapa nimeweka G clip. Hii ni kwa ajili ya kuclip zile peak ambazo zime jump kwenye macompressor, zime jump wapi. Kwa hiyo ina clip, inazisogeza kidogo ili tuweze kuiongeza loudness ya kutosha. Then nikaweka maximizer in L3 multi maximizer stereo, hii kwa ajili ya kulimit sasa nyimbo yangu na kupata ile volume kwa kiwango ambacho ninakitaka. Karibu Iko Sawa Music channel ya YouTube. Like, subscribe, eka kengele ya notification, comment chochote ambacho unataka kujifunza, tunaenda sawa. Mimi naitwa Mr. JU60 Justin Kuka, you already know. Huyu hapa DIZ Africana, nyimbo nzima iko kwenye link.
Oh, I. She miss me, she miss me. We the finest in the industry. Now na be a cobra hit this shit. In this link with the biggest thing. In this link with the biggest thing. Go. Shake that booty, I love the thing. Go. And
Asante. Bado uko hapo? Ah, baba, tumemaliza.